Speaker for the National Assembly, Weta.
Weta.
Weta, Papa Roma amesema watu waache kuvaa kaunda.
Kaunda. What is Oh, Na kuanga nyuma.
Kaunda ni kenye nimevaa. Ah, maili na wewe ni wewe. So kaunda, hebu kwanza kamera ichukue, zoom in. This is what is a kaunda. Alright? Zile zingine ni za kuunda. So there's a difference between kaunda na za kuunda.
Za kuunda, okay.
Now look at this. This is neat. Look at the material. Alafu unachapa na viatu za look neat. So this is, kuna vitu kama George wa technical anavaa. Hizo ni kuunda.
Hizo ni zenye zimeundwa.
Ukiona kitu kama kanini kauzi kana hang hapa, inakaa ni kama sijui iko huku vaa hivi. Hizo ndio vitu George na Georges, our technical guy. Juzi alijaribu kuvaa kaunda juu alikuwa anaenda kucover State House. Na haikuwa kaunda, ilikuwa kuunda.
Kuunda.
So Wetangula, Moses Wetangula mheshimiwa, has banned kaundas, especially in State House. Kwa sababu apparently ever since the president Dr. William Samoei Ruto came into power, he has popularized the kaunda. And there has to be many reasons why you wear a kaunda suit. Mimi ninavaa kwa sababu haujui simu ya serikali inaweza tokea wapi na ni saa ngapi. Lazima ukuwe tayari, simu ikiingia ulikuwa tayari kwenda wapi? State House.
State House.
Alright?
Yeah.
Lakini kama mwili wako, imagine Steve Simple Boy amevaa kaunda. Imagine KRG, haki ya Mungu, amevaa kaunda. Imagine Andrew Kibe amevaa kaunda.
Eh? Ha.
Eh? Na kwanza nasikia Andrew Kibe anakuja.
Haijafika bado, si niliona oh, ako Dubai, ako Dubai.
Amepitia Qatar, amepitia Dubai, unajua hiyo line ni refu. So and KRG amesema anamngojea.
Vita.
Anasema anamchukua, mimi bro, nitakuchukulia na hapo, nitakuchukulia na hapo kwa airport.
Hawaendi mbali.
So we're waiting to see the fight between KRG and Andrew Kibe. So Andrew Kibe, welcome back home. It's been a while. Let's see how this is gonna go. Nyako was here the other day. Kuna mtu aliniambia ati nikiweka blonde hair, mimi na Nyako tunafanana. I don't know. I felt like that was very unfair, but then somebody told me that ati ukiniweka blonde hair unipake rangi ya whatever, me and Nyako look alike. I don't know how true that is. Nyako and I have never met. We've never talked. I don't know what to think about kila mtu na maisha yake. And of course, they had a social media spat, of course, with my very good friend, Akothee.
Yeah.
And this is what I have to say, because a lot of guys have been asking, Ofweneke, what is your thoughts? Talk about this, talk about this. Because you're Akothee's best friend, we need to hear what are your thoughts. So these are my thoughts. First of all, all right? Both of them are entities on their own strength and on their own level. We must admit to that. But in tunasema, whether nani is louder than the